Asilimia 70 ya Watanzania wanatarajiwa kupata nishati ya umeme ifikapo mwanzoni mwa mwaka 2016, na hivyo serikali imetoa wito kwa wawekezaji wa ndani na nje kujitokeza kuwekeza katika miradi ya kuzalisha nishati hiyo. Akizungumza kwenye mkutano wa tatu wa kimataifa wa wawekezaji wa nishati hiyo Powering Africa jijini Dar es Salaam, kamishna wa nishati na mafuta nchini Mhandisi Hosea Mbise amesema Tanzania inahitaji wawekezaji wengi wanaoweza kushirikiana na shirika la umeme nchini TANESCO kuzalisha umeme.
Lengo ni kuhakikisha kwamba kweli wananchi zile huduma za umeme zinawafikia na hakuna tena malalamiko. Maana mpaka sasa hivi sisi tunahudumia ni malalamiko tu, yaani mengi ambayo tunashughulikia ni malalamiko. Sasa tunataka hiyo ife, tuwe tunashughulikia maendeleo, tuwe tunashughulikia watu wanapongeza, badala ya kupokea malalamiko huwa tunapokea pongezi. Kwa hiyo kwa kweli tumejipanga na tutakuwa na mashirika mbalimbali au kampuni mbalimbali ambazo zinazalisha umeme na TANESCO itakuwa ime.
Naye mkurugenzi wa maendeleo ya biashara wa kampuni ya kuzalisha umeme wa upepo wa Singida, John Chagama, amesema ujenzi wa miundombinu ya kuzalisha megawati 100 za umeme wa upepo umekamilika.
Na kwamba tumemaliza documentation zote, tuko kwenye hatua za mwisho. Tunategemea kwamba umeme wa upepo Singida wa megawati 100 utaleta mabadiliko makubwa sana, kwanza kwa mkoa wa Singida wenyewe ambao mara nyingi umekuwa hauna mapato makubwa ya kuingiza kwenye pato la taifa, kama vile tulivyo na Mtwara wanaosupply gesi, lakini ukiwa na Singida wana supply upepo, tutakuwa tuna jambo kubwa sana kwa taifa. Hii itapunguza bei ya umeme kwa kiasi kikubwa kutoka kwenye bei tuliyozoea na kushuka kwenye bei ambayo kwa sababu umeme wa upepo ni umeme wa uhakika. Upepo haupungui, upepo unaongezeka kila mara, na kazi ya kuweka miundombinu itaanza mwaka huu.